Tena wengine hata ni wachungaji, lakini wako ndani ya kitabu cha kanisa, ni wauaji, ni wazinifu. Na Yesu alijua, maana hawa watu ambao Yesu alikuwa anawaambia wakuwe na moyo msafi, si ati ya kwamba walikuwa kwa kilabu ama walikuwa kwa msikiti. Hapana, walikuwa kanisani, wafuasi wa Yesu. Akawaambia, nyinyi mchunge sana, muwe na moyo msafi, maana hamtamuona Mungu msipokuwa na huo moyo. Hebu soma andiko hilo
Waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake
3:15. Hapa Mungu anazungumzia kitu kinaitwa shuki. Mwenye anamchukia ndugu yake ni nani?
ni muuaji, ni muuaji. Endelea kusema, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele.
Kwa hivyo kumbe hapa kuna wauaji ambao hawana panga wala hawana bunduki, hawajapiga mtu risasi, hawajaenda wakafunga bomu wakajilipua, lakini wakati Yesu atakapokuja watajipata mahali pamoja na Al-Shabaab. Hukumu yao na ya Al-Shabaab ni hiyo. Yaani imagine ya kwamba wewe ulikuwa unakuja kanisani kila sababu huko kanisani, lakini wakati Yesu atakuja ujipate pande moja na Al-Shabaab. Shuki tu. Yaani wewe kama saa hii vile umekaa hapo, ndani ya akili yako kuna mtu mmoja kwa hii dunia unashuki naye, wacha nikwambie, mikono yako imejaa damu ya uuaji. Ndani ya akili zako kuna virus, ndani ya akili zako kuna sumu ya uuaji. Sijui kama tunaelewana. Na ndio Yesu akasema ya kwamba ili watu wamuone Mungu na waingie kwenye ufalme wake, lazima hizo akili zioshwe. Ndani yake kuwe na kitu ambacho ni moyo msafi. Na utakapopata moyo msafi, ndani ya huo moyo kunajaa neno tu linaitwa upendo, love. Na unaposikia jina love, sijui unalihesabiaje. Yesu akilizungumzia analizungumzia kwa upana. Analizungumzia kwa upana kiasi ya kwamba hakuna mtu yoyote aliye dunia hii ambaye wewe hautampenda kama unataka kwenda mbinguni. Aidha amekunyang'anya shamba, aidha amekupiga kofi, aidha amekufanyia kitu gani. Yesu akizungumza anasema ndani ya huo moyo msafi utapenda huyo. Sasa kama wewe kuna mtu ambaye amewahi kukukosea kwa hii dunia, kama kuna mtu amewahi kukunyang'anya shamba lako, kama kuna mtu amewahi kukugonga kofi na mpaka wa leo bado unamchukia, Yesu akikuja kesho utajipata. Nilisema mimi? Sijasema mimi. Maandiko tu ndio yanasema ya kwamba heri waliye na moyo msafi. Yesu akasema ndani ya moyo kunatoka mawazo mabaya. Kwanza uuaji. Akasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na hakuna muuaji atapata uzima wa milele. Kwa hivyo yule ambaye aliua na panga, yule aliua na risasi, yule aliua na kuchukia, watapatana kwa shimo moja. Hebu nisaidie Yohana 5:44. Hapa tena ni kwa mlima huo huo tu. Hii ni sermon ile ile tu. Sermon ya Yesu ambaye anatoa kwa ajili ya wanafunzi wake. Anasemaje? 5:44.
5:44 Yohana Mtakatifu. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee?
Ndiyo. Hebu anzia 40.
40 inasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Ndiyo.
Mimi siupokee utukufu kwa mwanadamu.
Unasoma Yohana ama unasoma Mathayo?
Yohana 5.
Nipe Mathayo 5:44.
Asante. Mathayo 5. Mathayo 5:44. Nasema hivi, maana Mkiwapenda wanaowapenda ninyi,
Inasemaje? Mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mnapata thawabu gani?
mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo?
Ehe. Unaona kuna upendo ya watu ambao ni makafiri. Kwa mfano, watu ambao wanafuta sigara wana upendo sana, lakini upendo wao ni wa kufuta sigara na kupeana. Huyu anafuta kidogo, anapea huyu kidogo. Sigara moja inaweza futwa na watu wanne, na ni wavutaji sigara, lakini wana upendo. Ingia kwa kilabu ndio utashangaa ya kwamba mtu mmoja anasema pewa huyo, pea huyo, pea huyo. Ni makafiri, lakini wana upendo, wana upendo wa ukafiri wao. Sasa Yesu anauliza hata hao makafiri ambao wana upendo, sasa nyinyi mbona mnafanana na wao, wanapenda wale ambao wanafanya ukafiri na wao? Sasa nyinyi mtapata thawabu gani mtakapokuwa mnawapenda wale tu ambao wanawapenda? Wewe unataka upende ndugu yako mumezaliwa naye, unataka upende kabila yako. Kama mtu si kabila yako, wewe bado unasikia ndani. Kwa hii Kenya hii, angalia watu wakipiga kura, hii Kenya ni ya makafiri. Hii Kenya ni ya makafiri. Nasikia pia kwamba hao wa Kenya hakuna wakati unapoona watu kura zimepigwa, unaona gari ikitoka pande hii na mabagi, zingine zinapotoka pande hii na mabagi, zikienda huku zikienda huku, mwanadamu anatorokea mwenzake. Na si ati ya kwamba hawa watu hawakuwa ndani ya kanisa, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni viongozi wa kwaya. Lakini nataka nikuambie, wakati ambapo ataudhika tu ameibiwa kura, atatoka na panga na atamkata jirani yake pale. Na wewe unajua huwezi kujidanganya. Hata wewe unajua wakati huo ulikuwa wapi, ulikuwa na akili gani, ulikuwa ndani ya moyo wako. Hata saa hii unajua wewe ndani yako kuna chembechembe za kuwa na chuki na mtu yoyote kanisani, nje ya kanisa. Ukipata hivyo, hata ile sadaka ambayo ulitoa hapa, imagine itakubalika, imagine imepotea. Maana Yesu anasema kwamba unapokuja kuitoa na ukumbuke ya kwamba kuna mtu hamjapatana, unaiwacha kwanza, unaenda mnapatana, ndio ukuje uitoe ikubariki. Sasa wewe unatoa tu, hata saa hii mnatakikana mtoe pesa za mkutano pale. Unaweza ukatoa 10,000, unaweza ukatoa 5,000, lakini imagine ni bure, kwa sababu wewe unatoa, lakini ndani yako una shuki na mtu fulani. Sasa hiyo yote Yesu anasema haifai. Kitu ya kwanza anasema yule ambaye ana moyo safi, wakati ambapo atakapokuwa hata anatoa, utajua. Kwa sababu yeye haweki hata kiwango, anatoa kabisa. Imagine leo hii kuna mtu tuseme ya kwamba yule mwenye alikuwa ameenda kujilipua, mwenye alienda kujilipua Nairobi kule kwa hoteli, alifunga bomu na akajua kwamba hii bomu ikimaliza dakika 5 20 ni italipuka, na ikilipuka mimi ninakufa. Alikuwa na kusudi gani ikilipuka? Alikuwa na kusudi ya kwamba wakati atakapoua watu pale, ana zawadi amewekewa na Mungu wake. Sasa unataka kuniambia huyo mtu ako na upendo gani ambaye amependa Mungu wake mpaka ameamua kujitoa mwili ulipuke? Sasa unakapokuwa na upendo, upendo usio na unafiki na upendo ule wa Mungu, nataka nikuambie wewe, angalia, tuangalie sana watu ambaye wanachubiana, wasichana na vijana. Kijana anapofika mahali wamepatana, unajua kuna upendo unakuwaga sasa ni umepita mipaka. Na ndio unapataka ya kwamba kuna msichana amejinyonga ama kijana amejinyonga kwa ajili tu ya penzi, mapenzi, upendo tu, lakini ukapata amejinyonga. Ukapata mtu ambaye amependana na mtu lakini kuna mahali wamekosa kuelewana. Hata kama alikuwa na shilingi 100 na alikuwa hana ingine, ataenda anunue credit, hiyo pesa ikwishe, aweke kwa simu yake, aongee na yule mpaka aridhike. Lakini wewe hata ukija hapa ndani ya kanisa, hata ukaja kutoa vitu kwa Mungu, wewe unatoa zile ambazo zimekubakia. Kuna change ambayo ilibaki. Hii hata kama nikitoa hainidhuru chochote, Kwa sababu hata Mungu huyo huyo ambaye unamtumikia humpendi. Naye Mungu anauliza, utawezaje kunipenda na hujawahi niona, na yule ambaye mko naye hapo hujampenda kwanza? Unatakikana upende huyu wa dunia kwanza, sasa ndio ule Mungu ambaye huoni ndio mpende. Kwa hivyo hata mtu ambaye anatoa kwa Mungu, hata kwa hao wengine tu ambao ni ndugu zake, wakati ako na shida yeye anatoa, anamsaidia. Lakini saa hii unapata ya kwamba watu ni wa kanisa moja, lakini wakati mtu anapatwa na shida, ule mwingine ndiye amepata chorus ya kwenda kuiba huko. Ako na shida fulani, alikopa pesa na amekuja kushotwa, ameshindwa kulipa. Sasa nikuulize, unapokuwa wewe ndani yako una furaha ya mabaya yamempata ndugu yako, ni faida gani unapata wakati anapata shida? Lakini kama ungekuwa na moyo msafi, ungeona ile shida ambayo ndugu yako ameingia ndani, halafu hiyo shida ukaona kama ya kwako, hauwezi lala. Unajaribu kujiuliza atatokaje kwa ile shida. Na ndio kanisa la mitume wanasema ya kwamba vitu vyao havikuwa ya mtu fulani ya mtu fulani, walikuwa wanaweka chakula wanakula wote, haungejua mtu hana. Lakini saa hii angalia, saa hii hata kanisa za leo za Kiadventista wameanza kujitenga, ile ni ya watu wa Kisugu, ile ni ya watu matajiri. Imekuwaje kanisa la Mungu kuna matajiri na watu wa Kisugu? Wewe unataka kuniambia wewe ni mwanadamu special ya kwamba kanisa la Mungu unakuja alafu useme ya kwamba mimi sifai kuwa na hao watu, hao watu ni wa chini sana kwangu, na mbinguni ukienda utahama na watakuwa huko. Ni kwa sababu ndani yake ni kuchafu. Ni muuaji, anashuki. Unaona? Wewe unaona ya kwamba mama ameolewa, amekaa miaka 2 miaka 3 hajapata mimba. Wewe saa hiyo furaha. Yaani wewe ndani yako unasikia tu furaha tu. Hata inakuja automatic. Furaha, wacha wakae hivyo. Sasa huyu mama kukosa kwake mimba inakufaidia nini? Hata ufurahie. Na wako wamejaa ndani ya kanisa. Hata viti hakuna ya kukalia, lakini watu wamekaa, watu ambao wanashuki na wenzao. Yesu akasema hakuna mtu kama huyo atakayemuona Mungu, kwa sababu yeye ndani yake kumejaa uuaji, mikono yake imejaa damu ya watu. Akakuja, hebu rudia ile 15:19 Mathayo, tuteremke polepole tuone vipengele vingine.
15:19. Pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
uzinzi.
Aya, naomba urudie kwanza.
Nianzie 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Nini? Uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Nini? Naona hii vitu yote inakufanya wewe kuwa najisi. Sasa wacha tuzungumzie uasherati. Unajua uasherati gani? Leo hii kanisa limekuwa la uasherati na limesababishwa na wote wawili. Unajua kuna mtu ambaye anaitwa kahaba. Kahaba, Biblia imezungumzia akiwa mwanamke. Anaenda pale, anakaa pale, anauza mwili wake. Na wakati anapouza mwili wake, Yesu anakosa kuzungumzia kabisa kabisa yule wa kwenda kununua wakaenda kwa ruji. Yesu akazungumzia kipengele akasema, mwanaume akimtazama mwanamke akamtamani, amekwisha kuzini na yeye moyoni. Kwa hivyo wacha tuzungumzie usinifu wa moyo. Inawezekana wazee wa kanisa ni wasinifu wa moyo. Inawezekana pasta ni msinifu wa moyo, utajuaje? Lakini inawezekana kwa sababu saa hii wale ambao wanakuja kanisani sana sana wanawake wamesababisha usinifu huu ujae kwa kanisa. Kivipi? Mungu ameweza kuweka mpangilio wa mwanamke. Mwanamke leo kuna majina wanasema size 8. Umewahi kusikia mwanaume size 8?
Umewahi kusikia mwanamke mwanaume ako na hips? Si mwanamke anakuwa na hips. Sasa zile hips ambazo mwanamke uko nazo, hata ukaona leo hata mwanaume akanona namna gani, utaona ya kwamba nyuma yake haitakuwa nono sana. Lakini mwanamke utapata ya kwamba mwanamke ananona. Na wakati mwanamke ananona, alafu akavaa ile nguo ambayo imeshika mwili wake vile uko. Unaona? Vile mwili wake umekaa na amekuja kanisani. Wacha nikwambie, hakuna haja tudanganyane. 80% ya wanaume wa hiyo kanisa ni wasinifu. Na ndio Mungu akajua hiyo, akasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kuna mwanamke nimuona hapa Muislamu. Hebu mwanamke, hebu simama dada. Hebu kuja hapa. Huyu dada nilikuwa nafikiria Muislamu tangu jana. Nilikuwa nimemuona huko pande ile. Wanawake saa hii kusema ya kwamba wavae namna hii utaonekana mshamba. Utaambiwa wewe mshamba. Msicheke. Hakuna kucheka tafadhali. Vazi hili ambao linafika chini na tena liko na upana wake, wanawake wa leo wamelikataa. Wanataka wavae vazi ambao limewashika, hebu kaa. Wanataka wavae vazi ambao limewashika mwili wao vile ulivyo. Hata akioga akamaliza kuoga akaenda kwa kioo kujiangalia, anajiangalia nyuma. Unaona mwanamke anaangalia. Msicheke. Hii swala limefanya ya kwamba kuanzia wazee wa kanisa, wachungaji, washiriki kwa jumla waingie kwa ile shimo la uasherati linalofanyika kwa na watu wangapi ambao ni wanawake wako tayari kubadilisha tu vazi. Wengi sana wamekauka na wanasema no, hatuwezi. Hatuwezi, siwezi vaa kama mama. Unaona? Lakini leo hii unapata ya kwamba kuna kanisa hata ya uhuru. Usije, unajua tumezungumza kuhusu uhuru hata wakasirika wakaenda polisi. Lakini kwa vazi uhuru namba moja. Uhuru namba moja kwa kuvalisha wanawake hiyo ameweza hata kushuka nywele amewafubilia hiyo. Sasa saa hii angalia wanawake wa kanisa wako na nywele za kuongeza wamenunua kwa duka. Enda kwa uhuru uniambie kama huko. Na Mungu kabisa kwa Biblia amekataa. Unaona? Na hizo sifa zilikuwa za makahaba ya wakati wake. Lakini zile za vitu za makahaba zimekuja kanisani, zimesababisha uasherati tu ndani ya kanisa. Yesu akasema, heri walio na moyo safi, kwa maana hao ndio watakaomuona Mungu. Sasa mimi unipende, ukose kunipenda, uende kwa OCS, bado nitahubiri tu. Ile kitu natakikana ujue ni ya kwamba hii nakuhubiria, sikwambii mimi ati ya kwamba uende ukavae vizuri ati mimi nifaidike, lakini wewe utakuwa umefaidika na utakuwa umesaidia watu wengine. Unaona eh? Hizi vipengele viwili wacha nikwambie ni kitu baya. Na kwanza kanisa la SDA limeathirika kwisha. Haya, kanisa la SDA hiyo limeathirika. Na wachungaji walio ndani ya SDA ili hawalisemi. Ili hawalisemi. Unaona eh? Wamelinyamazia. Wamelinyamazia. Lakini jambo hili mimi wacha nikwambie, ukanifuta ushirika ama ukanifanyia nini, ili sinyamazi hata kwa risasi. Silinyamazi hata kwa risasi. Hata kwa risasi. Inakuwaje leo tuende pale tuhubiri, tuende tuhubiri, watu waone wahubiri wa kweli, wakija kwenyewe wanapata huko ndio Babeli kubwa. Wanauliza hivi, kwa mfano kuna mtu ambaye alikuja akaingia kwa kanisa mahali, alafu akakuja akaikaa kwa kiti nikihubiri, akasema mbona usihubiri kwa kanisa kwanza? Mbona usihubiri kwa kanisa kwanza? Unakuja unahubiri huku nje, lakini kanisani ndio usiseme. Habari zenu? Ama umekasirika? Hamutaenda kwa chief?
Sasa hebu tuelewane ndugu zangu. Tusaidiane. Hii mbinguni si pale kwa ile mti. Mbinguni ni pale. Mbinguni ni mbali. Na Biblia inaita njia ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba. Wewe unafikiria ni nyembamba kwa nini? Kwa sababu kile unapenda moyo wako inakataa. Unaona hicho unapenda ndio mbingu sasa inakataa. Naye shetani hiyo unapenda ndio anakulazimishia hiyo usiache. Unaona hata vile unaona saa hii, si umeongea ukaona nimeongea nywele ukaanza kusema ile maneno umesema. Hiyo yote ni ya shetani. Nakwambia ukweli. Ninajua kuna vitu saa hii, kuna watu saa hii wako kwa hii kanisa waweza kusema huyu mtu barabara. Hiyo ni ya shetani yote. Kwa sababu hataki uache. Lakini Mungu anasema hii acha. Unaona? Naye shetani anataka kulazimishia. Ati huyu anataka sasa tuvae nguo za kimama, za wamama wa shushu. Wacha nikwambie, hujawahi kuona msichana Muislamu vile ni mrembo. Ona vile wamechukua vijana. Wasichana wa Kiislamu wamechukua vijana wa Kikristo wanamaliza. Kwa sababu wale vijana wa Kikristo wamechoka na hawa wasichana wa Kikristo. Wanavaa kikahaba kikahaba. Wanaona msichana wa Kiislamu amevaa vizuri, anaenda anamtongoza, anamwambia madam nimekupenda. Anamwambia silimu ndio unioe. Kijana akasema shahadu wala ilaha illa Muhammad Rasulullah. Twi, ameenda. Hata yule ni Mungu tu amemsaidia, usicheke. Ndugu yangu ni Mungu amekusaidia. Hapo umepona chupu chupu. Kuingia Uislamu na kutoka si mchezo. Ukiingia tu Uislamu tu hivi, kitu ya kwanza unapewa jini. Chwa! Wewe hakuna kitu unaona kikubwa. Wewe unaweza ona tu mtu tu, si yeye, ni jini tu. Nataka kuniambia mtu ana akili mzuri ajifuge bo. Si unaona huyo mtu akili zake ziko na kitu kingine extra. Unaona? Sasa kuna wanawake unaweza waangalia wakulino, unaona? Kama unaona nywele yako mama umeshindwa kuimaintain na zile vitu Mungu amekuwekea umaintain nazo nywele yako, nyoa, fuga kitambaa. Kwa duka nunua kitambaa fuga. Ndio unaona Mungu anasema wanawake wafuge. Ukiona ya kwamba nywele yako imekuwa ndio sasa kikwazo, wachana na hiyo nywele. Kama Yesu anasema kama ni mkono kata, ni nywele. Na nitakuja kuonyesha pale mkikuja pale tunapokuwa tunaendelea na unabii, nitakuonyesha hizo nywele kwenye zinatoka na vile zimeathiri watu. Watu wanatoka midudu kwa vichwa. Hata wanawake wengi ambao wanashuka nywele za kununua ni wazimu. Mimi nakwambia ukweli. Akili zao zimeharibika na hizo nywele. Hata ukamwangalia tu, hata kama hata okota matawi kwa barabara, kuna vipengele vipengele zimekosa. Kweli. Aya, unaona, unajua nyinyi mnacheka. Hapa hakuna kucheka tafadhali. Hii ni kitu ni kama wewe unacheka mtu wako na ukimwi. Unamchekelea? Si tuanze kuangalia tutapataje dawa zake apone. Hiyo ni ukimwi bwana. Maana watu wengi bwana hiyo kitu hawawe, yani hata waambiwe na njia gani hautawacha. Unaona? Ni kwa sababu ni shetani. Unaona? Sasa shetani ndiye anafanyanga kazi mbaya ya kuwalazimisha watu vitu ambavyo Mungu anakataa. Mavazi ambayo Mungu anakataa ndio hiyo. Angalia sasa hivi unaona watu wanakuja kwa kanisa, wanawake wamevaa vizuri kanisani, wakitoka nje upatane naye town, hata unashindwa kusema ni wa kanisa yenu. Amevaa kilongi, alafu amevaa viatu mengine iko huku juu, alafu anatafuna kwa anatafuna akienda hivi. Sasa hiyo analinga kulinga. Amepaka rangi kwa mdomo, amepaka ameweka vitu huku, ukimwangalia unaona kama pepo. Kuna msichana alikuja mahali hivi, ati alikuja kuchukua bagi yangu, mimi nikamwambia bagi yangu utachukua. Na alikuwa ametumwa na ni wa kanisa. Nikamwambia yangu ugusi. Wewe enda tu kwenye ulikuwa unaenda. Kwa sababu vile alivyokuwa, ungeenda naye wapi? Na mimi nimekuja kuhubiri. Alafu tuko na msichana ametumwa anichukulie bagi, ako na kilongi hivi, tena kimemshika kumshika, tunapelekana naye wapi? Alafu nipatikane hapo na hubiri. Unaona? Utahubiri umwambie watu nini? Na wewe uko na mwingine hapo au umeshindwa kumwambia. Heri walio na moyo safi. Shetani si kibi, shetani si kijana. Shetani ako na miaka kadhaa mingi tu.
Anakusoma, anajua wewe nitakupata kwa hii. Naye Mungu anakung'ang'ania akutoe kwa hiyo vitu. Unaona eh? Kwa hiyo vitu. Hiyo wewe haukanyagi, hata hujawahi enda kwa ruji, wewe hujawahi enda. Lakini utashtuka wote wa ruji ni mkiwa nao shimoni. Hujawahi ua, lakini utashtuka sana ukijipata na Alishaba mahali pamoja. Sasa hii akili. Na ndio naona Mungu anasema, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 4:5. Mungu anasema ya kwamba msihukumu kabla ya wakati wake, hata atakapokuja yeye atakayedhihirisha yote, hata mashauri ya moyo. Kufikiria tu. Yeah. Soma
Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 5.
aya yake ya 5.
Pumzi ya Mungu inasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yasiyostirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Inasemaje? Ndio. Naona na kuyadhihirisha mashauri ya moyo. Mungu atakapokuja hatafanya kesi tu ya watu waliofanya. Kuna kesi ingine ya moyo tu, uliwaza, ulifikiria tu. Ndio nasikia Yesu anasema umezini na yeye moyoni. Unaona? Umezini na yeye moyoni. Kwani hii kesi ya moyo itaenda wapi? Unaona? Sasa ndio wakati Daudi alipoangalia akaona kweli Daudi hata yeye mwenyewe alijua. Akajua nisipobadilika, hata vile mimi ninatumika na Mungu hivi, nitakuja kuona moto. Akamlilia Mungu akamwambiaje? Zaburi 51:10. Akamwambia Mungu, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. So
Zaburi 51 inasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
51 aya yake ya 10. Ndio. Naona, niumbie moyo safi. Kama kuna kitu natakikana uombe Mungu, wacha hata kuomba hizi magari hizi. Unaona hizi gari hizi, hii ni mabati. Na sijui hata hapa Salgaa gari zimegongana sana. Si mumesikia watu wakisema Salgaa gari zimegongana, watu wamekufa. Mmewahi hudhuria mkaona hizo gari zikigongana zile zinakaa pale kwa polisi vile tulienda jana tuliangalia zingine msumati tu, lakini imegongwa imekujamana hivi. Sasa hii gari ni mabati. Na hii gari utaenda nayo mbinguni. Sisemi gari ni mbaya, lakini usitagulize hiyo vitu. Tanguliza kumwambia Mungu, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Suleimani akasema, mimi naomba niweze kulinda moyo wangu kuliko vitu vyote nilindavyo kwa hii dunia. Alikuwa mtajiri, alikuwa na mali, lakini katika hizo mali zake zote alisema, mimi naomba Mungu unisaidie niweze kuulinda moyo wangu. Methali 4:23. Methali 4:23.
Methali 4:23.
Na 3. Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema, linda moyo wako
Inasemaje? Linda moyo wako
kuliko yote uyalindayo,
kuliko yote uyalindayo.
maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Naona? Mbona hajasema ulinde ng'ombe? Mbona hajasema ulinde gari? Mbona hajasema ulinde nyumba? Lakini amesema linda moyo wako. Unaona, wacha moyo wako itoke vitu ambavyo vinaandamana na imani. Haswa wanawake. Acha niwaambie wanawake, acha niwaambie. Kama kuna watu ambao wanaweza wakatengeneza kanisa la Mungu ni wamama. Kuanzia ninapozungumzia ni kuanzia hapa. Unaona hapa? Hebu nisaidie 16:44 Ezekieli. Unaona haka? Haka kama mama ashaharibika, haka kameharibika. Usikatarajie kakue kazuri. Ukweli, mimi natoa andiko. Soma 16:44 Ezekieli.
16:44 inasema hivi, tazama, kila mtu amtiaye methali atatumia methali hii.
Inasemaje? Rudia, umesoma vibaya.
Inasema hivi, tazama, kila mtu atumiaye methali Atatumia methali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo
Akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo.
ndivyo alivyo binti yake.
Mbona haijasema baba? Tafuta andiko liseme baba. Tafuta kwa hiyo Biblia. Lakini limesema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo nani? Binti yake. Kwa hivyo kama mama wewe utakuwa wewe ni mcha Mungu kuanzia kwa mavazi, tabia, nini, utatarajia binti yako akuwe hivyo. Lakini si ati ya kwamba wewe unasimama hivi unarudishia mume wako maneno yote unataka, alafu na unatarajia huyu binti yako naye aende akaheshimu mume. Ataenda na hiyo hiyo kwake. Unapiga mume atapiga. Unavaa mini skati atavaa. Unashuka nywele atashuka. Na wacha nikwambie, watu wakakubali tu hiyo. Hiyo ninakuhubiria hapa, wacha nikwambie, ikakubalika tu kwa hii kanisa, hata hii kanisa mtamaliza. Hii kanisa mtamaliza na siku hiyo. Hii kanisa imekosa kumalizika na hii matatizo yote mnaona. Hii yote. Si ati ya kwamba ati nyinyi hamuna. Hapana, shida tu ni moyo kuwa mchafu. Mchafu. Ukawa msafi. Kuna mtu atakuja hapa aseme ya kwamba kutoka pale mpaka pale namaliza peke yangu. Kwa sababu hasifanyii mtu. Anafanyia nani? Na anampenda huyo Mungu. Anampenda huyo Mungu. Kama mtu anaenda kwa duka, ananunua gari ya milioni na pesa juu, anasema nanunulia mpenzi wangu hii gari, shika ufunguo. Unataka kuniambia Mungu naye kama anapendagwa? Kama anapendagwa, hapa ni watu wangapi ambao wamenunulia watu wanapenda vitu hapo za bei kali? Si unajua? Ila ni mtoto wako, ila ni baba yako, lakini sasa wewe jiweke kiwango cha Mungu sasa. Mungu ambaye alikuumba, mwenye unapumua hiyo hewa yake, yeye ambaye unagojea kupe uzima, unaona umemweka katika kategori gani? Kategori gani umemweka? Wewe kazi yako tu ni kuona tu Waislamu sijui nini sijui nini, lakini hata ule Muislamu yule Mungu ambaye hafahamu anamtumikia kwa moyo, kwa kukula, kulala, kwenda choo, nini, Mungu wake. Lakini wewe ukiangaliwa kuna kitu. Ni mdomo tu. Unaona, afadhali ingekuwaga tu na mate. Kanisa hili lingejaa Waislamu hili hapa hawa msikiti. Lakini si unaona huyu anasema mimi si ati ya kwamba alizaliwa Uislamu, aliingia Uislamu. Ukamchunguza chunguza ukasikia maneno ilifanya aingie, utashangaa. Sasa ndugu zangu, njia ni rahisi tu. Hiyo yote kwa uwezo wako huwezi. Wewe mwenyewe huwezi. Sasa hapo ndio sasa unamhitaji Kristo akusaidie. Unasema mimi mwili huu wangu wa dhambi namna hii nitawezaje? Maana katika mimi nataka nimtumikie Mungu lakini najipata. Sasa mimi nataka nipate watu ambao wameona mimi kwa kweli nimehusika pakubwa kwa hii jambo. Ninataka badiliko. Sasa tumkabidhi Yesu hiyo kazi aitatue. Mimi nilikuwaga nikiokoka kwa hii kanisa nilikuwa navuta sigara. Na nikabatizwa na nikaendelea kuvuta sigara. Nilivutia hata kwa choo. Na wacha nikuambie, nilikuwa nahuzunika sana nikivuta hiyo sigara. Na nilikuwa nakula tu nikikula. Nataka nikwambie nikaenda mbali sana kuvuta hiyo sigara. Nikivuta tu nasikia akili zimeharibika. Lakini nilifika mahali nikasema hili jambo Mungu tu nisaidie. Kwa uwezo wangu siwezi. Asubuhi moja hivyo tu niliamka tu nikiwa nimefanya hivyo. Mpaka wa leo nilichukia hiyo sigara. Harufu yake nikachukia mpaka wa leo huwezi kuvutia sigara hapo nikakaa. Siku hiyo na nilikuwa imenishinda. Hata naenda tunajificha mahali. Najaribu kutafuna tafuna vitu sitoe mnini harufu. Kwa sababu kwangu mimi singeweza. Lakini niliposarenda Mungu alinisaidia. Mungu alinisaidia. Kwa sababu ya muda sitatoa mfano nilikuwa nahitaji nitoe, maana najua ya kwamba mko njaa. Nilikuwa na mifano miwili.
Lakini najua saa hii mnasema ya kwamba mnataka kwenda kukula. Niendelee? Sasa shetani ana ujanja, na ujanja wake ni mjanja mkubwa. Anafanya kazi yake kwa hila. Hila ni jina la Kiswahili linakuja ujanja. Mtu mmoja alikuwa anapenda Mungu sana, lakini alikuwa na shida tu ya kupenda mwanamke. Yaani yeye anapenda tu wanawake, lakini anapenda Mungu. Pombe hakunywi, bangi havuti, sigara havuti, hizi vitu zote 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 hafanyi. Shida tu mwanamke. Shetani alitumia tu yule mwanamke kumkaba huyu mtu. Jamaa wakati alipokuwa anaendesha gari yake akafika mahali town fulani, akasema hataenda sasa, gari italala hapo na yeye atafuta nyumba alale. Sasa kwenda kusema alale kwa ile nyumba, akaona hawezi lala peke yake, lazima atafute mwanamke. Na sasa huyu mwanamke wa kupata na hiyo siku moja utampata barabarani, utampata kwa kilabu, kwa pombe. Yeye akaenda akanunua soda, pombe hakunywi. Akanunua soda, akaitisha glass, anakunywa soda yake. Lakini kile anahitaji hapo ni mwanamke. Sasa akaangalia hawa wanausa usa, wanausa usa, wanausa usa, akaona mmoja msimati, akaita. Alipomuita akamwambia mimi nakutaka. Sasa wakabageni, wakabageni, wakaelewana. Walipoelewana wakaenda sasa kwa ile nyumba jamaa alikuwa amechukua. Jamaa akaenda akalala kwa kitanda, msichana akaingia kwa kitanda, jamaa alikuwa na kinyasa. Sasa akasahau kufunga mlango. Akasema sasa wacha nifunge mlango, anaambia huyu msichana. Msichana akamwambia hapana, wacha nikusaidie kufunga. Sasa jamaa akafikiria msichana atatoka aende afunge. Msichana hatoki. Alifanya mkono hivi. Ikaenda ikafunga ikarudi. Jamaa anaangalia kaona da. Vipi hapa? Akamwambia msichana mimi nataka kukojoa. Unafikiri kukojoa? Nataka atoke duaka. Maana ameona hapa. Weka kufika pale kwa barabara akapata taksi. Simama, simama. Taksi ikasimama, jamaa akaingia ndani. Akapata tena huko ndani ni mwanamke tena anaendesha ile gari. Sasa akamwambia twende twende. Twende wapi? Twende. Sasa natoroka. Akamwambia mimi nimekuwa kwa nyumba, nimekuwa na msichana. Na msichana amefanya mkono hivi ikafunga mlango ikarudi. Kuangalia miguu yake nikaona kama kwato ya ng'ombe. Naye huyu msichana anaendesha gari akamwambia kama hii yako tena yake ni hiyo. Nataka sasa kuniambia atakojoa ama atafanyaje? Shetani akawinda ule mtu. Sasa vitu hizo vidogo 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 unaona unavitumia zitakupeleka kwa shimo hutawahi utaiamini hizo. Hizo vitu ambavyo Mungu anakataa na wewe unaendelea kung'ang'ana nazo hizo. Hapo hapo nataka nikwambie, na ndio ukikuja pale jioni nikiweka video nitakuonyesha. Mama alishuka nywele mwisho ametoka vidudu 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 vinatoka kwa kichwa yake. Nitawaonyesheni kitu kabisa. Na ndio naona hata watu wengi hapa kama wameshuka nywele unaona. Nani anashuka nywele anaoga kichwa? Unawezaje kaa na kichwa miezi mbili hujawahi oga? Alafu unaambia watu unaoga. Si wewe unaoga tu inaitwa nini basi? Maana uogi hapa. No, hebu imagine wewe fanya weka hapa usiwahi oga hapa. Moshi hapa. Uniambie patakuwaje? Na sasa wewe umefunika kitu hapo, alafu uo ukisikia kujikuna unaoga. Unaoga. Usiumie bwana. Hii kitu acha nikwambie, hata kama umeshuka nywele, niangalie na macho yote mbili, usiogope hata kidogo. Usiogope, tuelewane tu, usiogope. Hapa ni kuwekana sawa tu. Usiogope, nikodolee macho mbili hivi, mimi hakuna mahali nakupeleka.
Ya kwamba tunainama hivyo, tunainama hivyo ulijinga, lakini saa hii ulikuwa hujui. Inaitwa zamani zile za ujinga. Katika Matendo ya Mitume 17:30 inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Unaona saa hii sasa ndio utakipata. Hiyo ingine ilikuwa uji, lakini saa hii umefanyaje? Ndio utakipata. Sasa nataka nimalizie na mfano. Msee kuja, wewe uko hapo katikati, kuja. Hapa wewe ngoja, nitakuchukua baadaye. Nitachukua nani sasa? Kuja msee. Simama hapa. Kuja mama. Hapa nataka nifanye harusi lakini si ya halali. Ni mfano. Ni mfano. Tuseme huyu ni mke wa huyu. Sawa eh? Sasa huyu naona ni mwembamba, huyu ni mnono. Sasa huyu mama ananyorosha huyu mzee. Anamchapa ile kichapo ya ubwa. Sasa mzee anatetemeka, anauliza, sasa ni nani ataniokoa na mwili wa huyu mke wangu? Ni nani ataniokoa na mwili wa mke wangu? Maana ile vile nanyoroshwa mimi naona ataniua. Mzee akaenda town pale Salgaa, akapatana na huyu mzee. Kuja mzee sasa, kuja. Akapatana na huyu mzee. Alipopatana na huyu mzee akamuelezea, mzee, mimi kwangu niko na shida, na mimi mke wangu ananipiga sana, ananinyorosha sana, utanisaidiaje? Huyu mzee akamwambia, usiende nyumbani mapema, tutaenda huko saa 4 ya usiku. Huyo anasema, what? Nikauawe saa 4 niende nikauawe? Akamwambia usiogope, twende. Haya, wakakaa. Wakafika usiku saa 4 wakaanza kwenda. Naye mama amelala, anapumua. Anauliza, hii jamaa itakuja lini anitengeneze? Maana vile imekaa inakuja mapema. Acha nikwambie, wakati jamaa aligonga kong kong, mama alichomoka kwa kitanda mbio, hata hakuwakisha taa, maana kulikuwa hakuna stima. Akakuja juu, anataka ashike huyu mwanaume amunyoroshe. Sasa kufukua hivi, wakati anakuja anafikiria ni huyu, huyu akachomoka akagonga ule mama kofi. Mama akaamuka chini, mzee akarudi nyuma, huyu akaanza kurukaruka hapa, akamwambia, wewe unakuwa unacheza na mimi wewe. Nitakugonga nitakuua leo wewe. Lakini mama akiamka amwambie kuja hapa, ile pia atatoka. Haya, kaeni sasa niwaambie maana ya mfano wangu. Sasa huyu alikuwa na shida, lakini shida yake yeye hangeweza kuitatua. Alisaidiwa na ule mzee kutatua shida. Kwa hivyo sasa sisi nasi yale ambayo imetulemea hatutaweza kutatua sisi, yule atatatua ni yeye, tumwachie yeye. Sasa nataka mtu ambaye anasema Yesu nisaidie, kuja nikuombee hapa sasa. Wewe unajua maneno yako, shida zako zote unazijua. Kila kitu ambaye kimekulemea unakijua. Kuja hapa sasa tuombe, tumwachie Yesu. Ila ni nywele, ni miniskati, nijui ni nini, vitu zote hizo korogosho yote leta hapa. Kwani ni kanisa yote? Aiya. Kwa hivyo Yesu angekuja avuke enda. Aiya. Aiya. Okay. Sasa hii ni toba ya kweli hii. Toba ya kweli. Kwa sababu kila mtu amekuja, kumbe kila mtu tulikuwa waathirika. Wacha tuweze kuomba. Baba wetu Wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana na kulihimidi jina lako ndani ya kanisa hili, kwa sababu siku ya leo umeweza kunena nasi kupitia kwa mtumishi wako, na tumeweza kusikia ujumbe ambao umeweza kupenya ndani yetu na kuona ya kwamba tunahitaji kubadilika ili utakapokuja Bwana tuweze kupata uzima wa milele ulioenda kutuandalia. Sasa kuna mambo ambayo ni magumu na yamekuwa mazito kwetu kiasi ya kwamba tumeona ukija Bwana tutakukosa, kwa sababu inasababishwa na moyo ambao ni mchafu. Sasa tunakuomba Bwana utuubie zote kwa pamoja moyo mpya ambao utajaa upendo ndani yake, ili Bwana wa mbinguni tuweze kukaa kulingana na vile ambavyo unataka tuweze kukaa. Kuna wengine tumeshuka nywele kwa muda mrefu, tukanunua pesa zetu, tukanunua nywele, tukachukua muda wetu kushukwa, lakini kumbe ni za kuangamiza tena maisha yetu. Sasa Bwana tunaomba ya kwamba hii pepo ya kushuka nywele iweze kushindwa katika jina la Yesu. Hii pepo ya kuvaa longi, miniskirt ambazo Bwana zinasababisha hata kufanyika uasherati ndani ya mioyo ya watu wako, Bwana tunakemea hii pepo kupitia kwa jina la Yesu. Wote ambao wamekuja hapa, kila mtu anajua lolote ambao linamzuia. Sasa tunaomba ya kwamba uweze kutupa uponyaji kila mmoja wetu, tuweze kutufanyia badiliko ya maisha yetu. Sasa Bwana, tunapotoka hapa kuelekea kwa uliwaja, tunaomba wetu tupeleke pale kama familia moja. Usikubali tushindwe na yule mwovu shetani. Wakati watakapokuja na hoja za kupiga ukweli wako, wachanganye akili zao ili watu wako Bwana waweze kuelewa ukweli na ukweli wako uweze kuwaweka huru. Hatujakuja Salgaa kwa ajili ya kukosana na mtu yoyote, lakini tumekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe uliotukabidhi. Sasa Bwana, kwa ajili ya wale ambao wanalalamika na ambao wanasikia uchungu kwa ajili ya neno lako, tunaomba Bwana uweze kusema nao kwa sauti ya upole, waweze kuelewa ya kwamba wewe ndiwe umetutuma. Tunaomba Bwana, kwa sababu fedha na dhahabu ni zako. Huu mkutano usije ukakosa, usije ukapungukiwa. Washiriki hawa mahali wanapofanya kazi wabariki, wainulie, wafungulie milango ya mibaraka yako, ili Bwana ndani ya kanisa lako kuweze kupatikana vitu vya kutumika kwa ajili ya kazi yako. Bariki watoto hawa wadogo wakati wanapoenda shuleni Bwana, wakinge na wazingire, kwa sababu muovu shetani anatagataga mpaka mashuleni. Watoto wengi wamelia kwa ajili ya kuingizwa katika mitandao ya Illuminati. Usikubali watoto wa kanisa hili waweze kupatikana na yule muovu shetani. Wakinge na wapee akili timamu wanapofanya mitihani yao, wacha wapite katika ile njia ambayo Bwana inakupendeza. Mungu wa mbinguni, kanisa hili ni lako ambao umeweka viongozi, wabadilishe pia na wao viongozi, ili Bwana waweze kuongoza kundi hili, ili utakapokuja mara ya pili, ili kundi liweze kukuona na lisije likapotea. Tubariki zote kwa pamoja, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana na happy Sabbath.